Dokta, mambo vipi?
Yes. Poa, niambie.
Hongera kwa ushindi, lakini pia hongera kwa kutoikatia tamaa Simba yako.
Sasa mimi nikatie tamaa Simba yangu mimi kati mimi mwanachama wa klabu ya Simba. Nani atabaki nao sasa? Kwa sababu huwezi kutupa cha kwako. Wakati tunaendelea kurekebisha timu yetu, lazima tuendelee kuisupport kokote na kwenda kwa kile ambacho kinafanya. Una uwezo kuendelea kuirekebisha, kuiboresha timu yako alafu kaikatia tamaa. Unaelewa? And that's why nimetoka Dar es Salaam, nime flight kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuja kuitazama Simba yangu ikicheza na KVZ kwenye mashindano haya ya kombe la Muungano, na very good enough tumepata matokeo mazuri na mpira mzuri tumeona leo. Ni kama benchi aliingia kwenye kichwa changu kwa kuanzisha vijana ambao wengi tumekuwa tukiwaimba, vijana ambao wamesajiliwa na klabu ya Simba ambao tunaona wana potential, ni talented, lakini unaona walikuwa wapate nafasi ya kucheza na kuonesha ubora ambao wanao, lakini wao yes good. Leo umeona ameweza kuanza na Chasambi, Ladack Chasambi ameanza pia na Iza Patrick Mwenda pamoja na wachezaji wengine ambao walikuwa wapate nafasi. Wao mchezo ulikuwa ni mzuri kwenye kupeana nafasi, lakini Fabrice Luamba Ngoma ameendelea kuidhirishia dunia kwamba yeye ndio mfalme wa ardhi ya hapa Amaan Complex Stadium baada ya kuwa man of the match kwa mara nyingine tena kwenye mashindano haya, baada ya mashindano yaliyopita ya Mapinduzi Cup kuwa man of the match mara mbili mtawalia. Kwa hiyo leo tena mechi yake ya kwanza anakuwa ni man of the match kwa mchezo mzuri, huku akipiga pasi 89 ambazo ni accurate pass, yani complete pass, na pasi 8 tu ndio zilikuwa ziko incomplete pass, huku akiwa na performance rate ya asilimia 95.4 percentage. Lakini pia unazungumzia overall performance ni rate ya 10 kwa 10. Wow, fantastic. Ukiangalia namna ambavyo anafanya ball blocks kwenye eneo la katikati, anafanya interception au blocks 14 Fabrice kwenye eneo la nyuma na ndio kwenye eneo la katikati, na ndio maana umeona jopo leo la waamuzi au makamisa wameweza kumteua yeye kama man of the match na akaweza kuchukua kitita cha shilingi 300,000. Ni jambo la kujivunia kuona kwamba alikuwa mchezo bora, lakini nimzungumzie Israel Patrick Mwenda, namna leo ambavyo alikuwa anacheza na mfungaji wa bao la pili. Leo alikuwa bora sana kwenye eneo lake, namna ambavyo anapanda kushambulia kwenye overlap kisha narudi kwenye natural position kuziba mashimo. Nimependa kitu hiki, nimekimisi sana kukiona akikifanya Israel Patrick Mwenda ambaye amekuwa na makosa mengi ya kujirudia kwenye michezo ya NBC Premier League, lakini wao yes, leo anakupa mchezo mzuri, anakufa majibu mazuri ambayo yanakuuliza maswali. Why alikuwa afanye kwenye NBC Premier League? Nini kimembadilisha Israel Patrick Mwenda? Kwa leo nimependa alikuwa anacheza, amemwaga maji, ametoa cross zaidi ya tatu ambao Jobe pamoja na Michael Fred ambao wacheza kwenye eneo lile waliweza kuzitumia kukosa nafasi za kufunga. Lakini nizungumzie bao alilofunga Michael Fred Kouablan. Wow, fantastic. Bonge moja la goli ambalo mafuadi wengi Afrika au ligi hii ya Tanzania hawafungi. Ni goli bora ambalo lilikuwa na weredi mkubwa ambalo ameweza kuscore. Niseme tu pamoja na kwamba maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na Michael Fred Kouablan kwamba why afungi, why afungi, lakini na hii sasa ameweza kuwapa majibu sahihi wapenzi na chama wa klabu ya Simba, kwa sababu namba huwa hazidanganyi. Alikuja Tanzania kwa dirisha dogo akiwa takwimu ya goli 14 na assist 8 huko alikotoka, lakini wao hakuwa na moment nzuri kwenye michezo ya mwanzoni ya NBC Premier League. Ups and downs zilikuwa nyingi, lakini siku ambapo zidi kuendelea kwenda kwenye NBC Premier League kuna kitu amekionesha, lakini pia umeona mchezo wa juzi wa dabi ameingia tu yeye dakika tachi tatu alizofanya akascore bonge la moja la goli ambalo ndio goli pekee ambalo tulipata kwenye mchezo wa dabi. Leo anakuofa goli lingine bora sana kwenye eneo la kushambulia. Niseme tu tuendelee kumpa nafasi, anaweza akawa mchezaji mzuri kwenye eneo hilo ambalo tunahitaji.
Sawa Dokta, leo wamekosekana wachezaji kama Saido lakini pia na Enoch Inonga. Pengine umeona kitu gani cha utofauti ambacho kukosekana kwao hawa leo ambacho tofauti ambacho umekiona?
Cha tofauti ni kwa mwalimu amerejea kwenye zile falsafa zetu ambazo tulikuwa tunataka kuamini vijana. Unajua mpira duniani wote unachezwa na vijana. Ukienda Barcelona wakina Gavi, Pedri, wale wote ni vijana, kina Rafinha ni vijana na umri mdogo ndio wanafanya vitu vikubwa. Ukienda Real Madrid wameshinda dabi juzi 3-2, wakina Vinicius, wakina Rodrigo, wale wote kina Lucas, wale wote ni vijana wadogo wadogo ambao wanaweza kusprint, kupiga pasi fupi, pasi ndefu ndefu, direct football, intense football. Ukitaka mpira wa kasi wanakofa, mpira wa chenga nyingi wanakofa, kwa sababu wanaweza kukimbia, wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu ya umri una favor kuliko ambavyo ukichezesha Wachezaji ambao wana umri mkubwa. Saido umri wake kidogo umeenda, unajua umri wake umeenda kidogo. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, ametufanyia makubwa msimu uliopita kwa namba nyingi nzuri, akiwa na amekuwa involved kwenye magoli 29, manake ana goli 17 kama top scorer akifungana yeye na Mayele, Fiston Kalala Mayele, lakini pia akiwa na assist 12, manake akawa ndio kiungo bora wa msimu, mchezaji bora, kikosi bora pia alikuwepo. Ni mchezaji mzuri, isipokuwa tayari umri umeshaanza kusogea, kwa hivyo basi unampa shida kwamba akili nataka lakini mwili hautaki. Na ndio maana leo Mwalimu Benchika amekuja na falsafa yetu ambao sisi mashabiki tunataka kuwaamini hawa vijana. Kwa nini wanasajiliwa afu wapangwe? Ina maana zile kelele ambazo wanazipiga zimeanza kumuingia naye. Wow, yes, ametuonesha mchezo mzuri hapa, amemweka Lacha Sambi, umeona muda wote anatoa moja na gusa, anatanua wide kwenye anatumia inner half space kwenye eneo la mbele kutengeneza mashambulizi, kutengeneza nafasi ili kuitengeneza safu ya ushambuliaji kuwa na chance nyingi ambazo viungo au washambuliaji central strikers wanaweza kuzitumia na hatimaye kufunga. Lakini pia nizungumzie sabu ya Onana. Ameingia, ameonyesha bado kuna jitihada kubwa anatakiwa kuifanya. Unajua Onana bado hajakaa vizuri, hajarecover vizuri tangu apata majeraha. Kwa hiyo bado ana ups and down nyingi. Mimi nitarajia mwalimu angempa nafasi ya kutosha ili aweze kufanya recovery ya kutosha, ili akija kuingia kuna mchezo basi aingie moja kwa moja. Lakini mzungumzie Saleh Karabaka ambaye tulikuwa tumeona amesajiliwa dirisha dogo lakini hakupata nafasi ya kucheza. Leo umeona mwalimu ameamua kumpa nafasi ya kucheza kwenye eneo la pesi ya kulia na ukaona kuna kitu amekiongeza. Lakini mzungumzie Luis Jose Miquissone. Unaona jinsi ambavyo akiwepo kwenye kikosi anavyokuwa na direct impact, namna ambavyo anafanya mashambulizi, touching balls, receiving balls, namna ambavyo analazimisha kufungua defense ambayo ni ngumu, yeye ana penetrate kwenye eneo la katikati na hatimaye kutengeneza hatari nyingi kwenye eneo la box la mpinzani. Unajua mpira unachezwa na box mawili. Box la opponent maana yake utengeneze nafasi na ufunge, na box lako maana yake uzuie vizuri mpinzani asipate pass, asipate nini, asipate nafasi ya kufunga. Umeona jinsi ambavyo Luis Jose Miquissone anavyofanya good turn, anasema quick and good turning, anageuka haraka, anatoa pasi, anakimbia ile mikimbio. Yaani ni mchezaji ambaye akishika tu mpira juu hapa mali ipo. Kwa hiyo mimi niseme tu Luis Jose Miquissone anaanza kuli taratibu yule ambaye wana Simba alikuwa kibota mwaka 2019.
Sawa, tuseme kwamba ile Simba ambayo mlikuwa mnaipigia kelele sasa kwamba Simba imekuwa hivi, ndio hii imerudi.
Tukushukuru sana.
Yes, yeah, inakuja taratibu. Unajua sisi sasa hivi tunajitafuta. Unaelewa, tuko na moment kidogo tumepitia hapa. Unaona kwenye NBC Premier League hatujafanya vizuri. Tuko nafasi ya pili. Tuko nafasi ya tatu, tunagombania kwa nafasi ya pili, lakini ubingwa bado haujawa na mwenyewe kwa sababu hata Young Africa leo akafanyaje? Ametoa sare. Kwa hiyo anything can happen kuna michezo 8 ambayo imebakia. Kwa hiyo niseme kwamba tuna mapungufu kwenye kikosi chetu, hatukatai kutokana na moment ambayo tunapitia. Kwa wakati tunaendelea kutengeneza timu, pale ambapo maboresho yanafanyika, lazima tuseme kweli maboresho yafanyika ili sasa na wao technical bench pamoja na management waone madhaifu ambayo tunayo, ili msimu ujao unaokuja tuje tukiwa stronger, tumesajili kweli kweli yale maeneo ambayo yameonekana kuna udhaifu, tuzibe mashimo na hatimaye tupate kikosi cha ushindani, ili yale mataji ambayo yamepotea pale Msimbazi kwa miaka mitatu sasa yarejee na hatimaye tuweze kuwa na furaha tena.
Azam KMK.
Yes, kesho ni Azam na KMKM, ni mchezo yote aje, sisi Azam hatusumbuagi, yote aje, na sisi ni klabu kubwa, hatujawahi kumchagua tifani aje, unaelewa? Kwa sababu kama tunacheza na Yanga, tunacheza na Wydad Casablanca, tunacheza na Ahly, kwa hiyo yote aje, sisi Azam hajawahi kutupaga shida. Tumecheza naye mara ya mwisho uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ngoma ikaenda sare. Kwa hata kama akija yeye well and good, tupo tayari kukabiliana naye kwa jinsi ambavyo tumejiandaa. Akija hiyo KMKM sawa. Yes, yote atakayepita kesho sisi tunamsubiria finali kwa sababu tayari tusha qualify hatua hii ya nusu finali, tumeenda finali. Kikubwa na Simba tuendelee kusupport timu yetu, wakati huo tuendelee kujiuliza nini ambacho kinapelekea timu yetu kufanya vibaya misimu hii mitatu, na tupaze sauti namna gani ambavyo tunaweza kufanya maboresho ya kikosi chetu tukajenga kuliko kubomoa zaidi.
Shukran sana.
Kila la heri.